Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi kwa kutuwezesha kuendelea na darsa yetu ya ARBAIN AN-NAWAWI. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amala hii iwe khalisan liwajhi na ajalie nafi'an liibadi, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie ilman nafi'. Naam.
عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك.
Sallallahu alaihi wasallam.
رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح.
عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي وحديث حسن صحيح. Hadithi hii ni hadith iliyopokewa katika Jami' Tirmidhi, na mwenye kutusimulia hadithi hii ni Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma. Sibti Rasulillah, sibti ni mjukuu, lakini tofauti ya sibt na hafid, hafid ikiwa ni mjukuu kupitia mtoto wa kiume, lakini ikiwa ni mjukuu kupitia mtoto wa kike anaitwa sibt. Na lugha Kiarabu ni lugha ambayo ni kwasi, lugha ni tajiri kiasi cha kuwa sisi kwa Kiswahili tunasema mjukuu, grandchild, lakini ikiwa mtoto amekuja kwa upande wa mjukuu wako ni kwa upande wa msichana wako anaitwa sibt, na ikiwa ni mjukuu wako kwa upande wa kijana uliomzaa anaitwa hafid. Kwa hivyo huyu ni sibt Rasulillah, mjukuu wa Mtume SAW sallam, lakini mjukuu kupitia njia ya nani? Ya binti yake ambaye ni Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa raihanati, raihana ni aina ya marashi iliyotoka kutoka maua. Radhiyallahu anhuma asema hafidhtu, nimehifadhi min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema da' ma yaribuk, da' bimaana utruk, da' ma yaribuk ay ma tashukku fihi, epukana na yale ambayo unashaka nayo, ila ma la yaribuk, na uelekee kwa lile ambalo hauna shaka nalo. Hadith rawahu Tirmidhi wa hadithun hasanun sahih. Hadithi hii tutaanza kumwangazia Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu wa ardhah. Man huwa Al-Hasan? Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, sayyidi shabab ahli al-janna. Al-Hasan ni kutoka kabila Bani Hashim, babake ni as-sahabi al-jalil Ali radhiyallahu anhu wa ardhah, na mamake ni Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Al-Hasan ibn Ali wulida fi nisfi min Ramadan sanati thalitha min al-hijra, alizaliwa mwaka wa tatu wa hijra, na Al-Hasan ibn Ali alizaliwa katika mwezi wa Ramadhani tarehe 15, nisfi Ramadhan, tarehe 15 Ramadhani katika mwaka wa tatu wa hijra alizaliwa Al-Hasan ibn Ali. Na alipozaliwa Hasan ibn Ali, babake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimtolea jina Harb. Harb bimaana vita, Harb, na ni katika majina ya Waarabu zama hizo. Hata kuna baadhi ya kabila ukienda Madina inaitwa Al-Harbi nisbatan ila Harb, babu yao akiitwa Harb. Tayib, alipozaliwa, lama asema Ali radhiyallahu anhu, lama wulida Al-Hasan samaituhu Harban, alipozaliwa Ali Al-Hasan radhiyallahu anhu nilimwita jina Harb. Qala fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia kwamba Fatima amejifungua mtoto wake wa kwanza, akaja sallallahu alayhi wasallam baada ya Fatima kujifungua, akamwona Ali akimbeba mtoto wake firstborn wake akimshikilia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, aruni ibni, nionesheni mtoto wangu yuko wapi? Akaoneshwa, akambeba. Qala ma sammaytumuhu, mumemwita jina gani? Qala qultu Harban, nimemwita Harb. Qala sallallahu alayhi wasallam, bal huwa Hasan, bal huwa Hasan. Kwa hivyo Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu jina lake Hasan, babake Ali alimtolea Harb, baadaye Mtume akabadilisha akamwita Hasan. Kwa hivyo jina Al-Hasan ni kutoka nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipozaliwa Al-Hasan na Hussein, aliwachinjia akawafanyia aqiqa. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu fi hadithi alladhi akhrajahu Abi Daud anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqa anil Hasani wal Husaini kabshan kabsha. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtunuku Mtume sallallahu alayhi wasallam mjukuu Al-Hasan, kisha baada ya mwaka akazaliwa wa pili Al-Husain. Baadhi ya watu hufikiria kwamba Al-Hasan na Hussein ni twins, ni mapacha. La, si mapacha. Al-Hasan alizaliwa wa kwanza, kisha baada ya mwaka akazaliwa Al-Hussein. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwachinjia, akawafanyia aqiqa. Na Al-Hasan radhiyallahu anhu alikuwa akifanana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maumbile yake, sura zake, vile alivyo. An Anas radhiyallahu anhu qal lam yakun ahadun ashbahu bin nabii sallallahu alayhi wasallam min al-Hasan ibn Ali. Asema katika familia ya Mtume hakuna mtu aliyekuwa akifanana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama vile Al-Hasan alivyokuwa akifanana na babu yake. Katika watu wote wanaofanana na Mtume, namba 1 alikuwa ni Al-Hasan ibn Ali. Bal hata katika hadith baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kuaga dunia, akawa khalifa ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ikawa siku moja ametoka msikitini kuswalisha salat al-asr. Uqbah ibn Amir, afwan, Uqbah ibn al-Harith radhiyallahu anhu qala salla Abu Bakr radhiyallahu anhu al-asr thumma kharaja yamshi faraa al-Hasan yal'abu ma'a as-sibyan. Asema siku moja Al-Harith, Uqbah ibn al-Harith asema katika khilafa Abu Bakr radhiyallahu anhu, siku moja Abu Bakr aliposwalisha swala al-asiri akatoka msikitini akamwona Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu akicheza na watoto wadogo. Na Al-Hasan alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajabalighi, alikuwa bado ni mdogo. Lakini anakumbuka mtoto akiwa ni mwenye kuwa na umri wa miaka 9 anakumbuka mambo. Kama mimi na wewe, when you are 9 years old, mostly you in class 3, sio? Tunakumbuka tukiwa class 3, class 4. Sasa kabla mtu hajabalighi hukumbuka mambo, na tutakuja tutaeleza hadithi moja aliyemsimulia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwona Al-Hasan akicheza na watoto. Alipokuwa akicheza na watoto akawa amemwona Hasan, qala fahamaluhu ala atiqi. Abu Bakar radhiallahu anhu alishindwa kujizuia, akambeba Al-Hasan na kumbusu, na alikuwa pamoja na Ali radhiallahu anhu. Akasema bi abi shabihu bin nabii la shabihun bi Ali wa Ali yadhhak. Akamwambia Ali, huyu hajafanana na wewe, huyu amefanana na babu yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali akafurahi akacheka. Tayib, Al-Hasan radhiyallahu anhu alikuwa katika maumbile yake Al-Hasan sayyidan wasiman jamilan aqilan razinan jawadan mamduhan khairan dayinan wari'an muhtashiman kabira shan. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah alipomsifu Al-Hasan radhiyallahu anhu asema ya kwamba kana al-Imam Al-Hasan ibn Ali sayyid, alikuwa ni sayyid ambaye unakusudiwa kama ni kiongozi. Wasiman, alikuwa na sura nzuri, jamilan, mwenye kupendeza, aqilan, alikuwa ni mtu mwenye akili, razinan, mwenye kufanya mambo kwa kupima, jawadan, alikuwa ni mkarimu, na pia alikuwa ni mtu mwenye khairi, na alikuwa ni mtu ameshika dini, na alikuwa ni mtu akiepukana na haram. Na Al-Hasan ibn Ali alikuwa kana Al-Hasan ibn Ali kathiru tazawuj wa kana la yufariqu arba'a zawjat. Al-Hasan ibn Ali alikuwa ni mwenye kuoa sana, bali haijawahi kupatikana Al-Hasan ila alikuwa na wake wanne kwa wakati mmoja. Ikiwa atampa talaka mmoja kwa haraka atajaza, atakuwa daiman kila ukimwendea alikuwa na wake wanne, kiasi cha kuwa husemekana alioa takriban wanawake 70 radhiyallahu anhu wa ardha. Mpaka Ali radhiyallahu anhu akakasirika, babake akasema la tuzawiju al-Hasan ibn Ali fa innahu mitlaqun. Sasa watu wakija wasema Hasan ameleta posa nyumbani kwetu, basi Ali asema la, msimwozeshe huyu, kazi kupeana talaka, kazi kupeana talaka, anaoa akiacha. Sasa wale wakiambiwa hivyo Wanamwambia Ali radhiallahu anhu, ya amira almu'minin, law khataba ilaina kulla yawmin lazawajnahu minna man sha. Akaambia babake Ali, hatutaacha kumwozesha. Lau akitaka mke kila siku aache mmoja tumwozeshe mpya, wallahi tuko tayari. Kwa nini walikuwa wakifanya hivyo? Kwa sababu walikuwa wakitaka kuwa ni mashemeji na familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alitunukia watoto 15 wa kiume na watoto 8 wa kike. Kwa jumla alikuwa na watoto 23. Na Al-Hasan radhiyallahu anhu alikuwa akipendwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nenda pale nyuma ukategemea ukuta. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alikuwa akipendwa sana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwombea Allah ampende, akisema salawatu rabbi wa salamu alayhi fi hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, qala Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu wa ahbib man yuhibbuhu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni uhibbuhu, ya Allah, mimi nampenda huu mjukuu wangu Al-Hasan, fa ahibba, na nakuomba ya Allah na wewe pia umpende, wa ahbib man yuhibbu, na umpende yule ambaye atakayempenda Al-Hasan ibn Ali. Na sisi sote tumpenda Al-Hasan ibn Ali. Tayib, katika mambo ambayo aliyesema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya Al-Husain au na Hasan, qala inna al-Hasan wal-Husain huma rihanataya min ad-dunya. Arsema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan wal-Husain wao ndo marashi yangu. Rihanata ni marashi kutokana na ward, kutokana na flowers, kutokana na flowers. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbatia na kuwanusa. Ni kama vile leo ukipata mtoto mdogo, na wajua watoto wadogo wakiwa miezi 3 4 wako na harufu moja ya kuvutia, wakishaogeshwa, wakishapakwa poda, unapenda kuwabeba na kuwanusa. Huenda isiwe harufu yao isiwe kama ni marashi, lakini kule kuwakumbatia kuna harufu fulani ambayo unasikia raha mpaka unasikia furaha ndani ya moyo wako. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie watoto wa khairi sote. Tayib. Na katika fadla ya Hasan radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana pamoja na ndugu yake, kiasi cha kuwa kama ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi an Buraida radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhtubuna, alikuwa akitoa khutba akiwa juu ya mimbar. Idh jaa al-Hasan wal-Husayn alayhima qamisani ahmarani, wakaja al-Hasan na Husain ndani ya msikiti na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar akitoa khutba. Wakaingia ndani ya msikiti wakiwa wanatambaa na ili hali wamevaa kanzu ambaye rangi yake ilikuwa ni nyekundu. Qala, haikuchukua muda, fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-mimbar, alishuka kutoka mimbar Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika fahamalahuma, akawabeba, wawadhaahuma baina yadayna, akaweka mbele yake. Walikuwa bado ni wachanga wakati huo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hata alisahau kwamba alikuwa anatoa khutba, alijisahau kwamba anatoa khutba kwa sababu ya mahaba. Mara Mtume bila kujizuia alijiona tayari ashafika chini, ashawakumbatia, ashawabeba. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu amesema ukweli, innama amwalukum wa auladukum fitna. Asema kwa hakika Mwenyezi Mungu asema mali zenu na watoto wenu ni fitna, kwa sababu ya kupenda mali na kupenda watoto. Qala fanadhartu ila hadhaini as-sabiyaini yamshiyani wa ya'thiran, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, niliona hawa watoto wawili wakikimbia. Wajua watoto wakifika mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, wanapoanza kutembea wakiwa wanakimbilia, wanakukimbilia wewe bila kuhisi, utajiona ushainuka, ushainama chini na ushachuchumaa, ukataka kuwabeba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeangalia hawa vijana wawili wachanga, yamshiani wa ya'thirani, wakikimbia huku wakianguka anguka. Qala falam asbir hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma, asema nilishindwa kujizuia kwa mahaba na mapenzi niliyokuwa naye, nikakata maneno niliyokuwa nikizungumza juu ya mimbar, nikawa niko chini, nilishindwa kustahimilia, nilijiona niko chini tayari. Hapa kuna nukta muhimu. Kuna umri Ya watoto kuonesha mapenzi. Na mtoto anapozaliwa mpaka anapokaribia miaka 7 ni umri wa kumuonesha mtoto mapenzi sana, kwa sababu wakati kama huu hakuna kitu mtoto anathamini kuliko mzazi, bali yeye huhisi kila kitu au dunia yote inazunguka kwa mzazi wake, kiasi cha kuwa ahisi hakuna mwenye nguvu kama babake. Ukimpiga takwambia babangu, takusema kwa babangu. Aona hakuna mtu tajiri kama babake. Ikipita ndege, ndege ya nani? Ndege ya babangu. Kwa hivyo umri kama huu ni umri wa mtoto anapokupenda kwa roho yake yote. Ni umri ambayo ukimpatia wakati na ukampenda na ukamwonyesha mapenzi, athari yake itapatikana baadaye. Athari yake itapatikana hapo baadaye. Maashara almuslimin, je, mwajua ya kwamba katika janna Al-Hasan na Al-Hussein wao ndo viongozi wa mabarobaro alshabab? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, sayyida shababi ahli al-janna. Bali katika hadithi nyingine fi Jami' at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani rahimahullah an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu amesema akiwa amekaa kamwona malaika yashuka, na huyo malaika hajawahi kushuka kabla siku hiyo. Mara ya kwanza huyo malaika washuka, akasema inna hadha malakun lam yanzil al-ardha qattun qabla hadhihi al-layla, huu ni malaika yoshuka, hajawahi kushuka kwenye ardhi kabla usiku huu wa leo. Leo ni mara yake, for the first time. Qala istadhana rabbahu an yusallima alayhi, huyu malaika alienda mpaka kwa Mwenyezi Mungu akasema, naomba ruhusa, naomba ruhusa ya Allah nishuke nimsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani malaika pia wanamtamani kumwona nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na huyo malaika aliposema hivyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah akampatia ujumbe aniletee. Allah akampatia ujumbe aniletee. Ujumbe gani? Qala sallallahu alayhi wasallam, inna hadha malakun lam yanzil al-ardu qattan qabla hadhihi al-layla istadhana rabbahu an yusallima alayya wa yubashshirani bi anna Fatimata sayyidatu an-nisa'i ahli al-janna wa anna al-Hasan wal-Husayn sayyida shabab ahli al-janna. Hu malaika aliposhuka ameshuka na bishara, na akashuka pia kutaka kumsalimia nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na aliposhuka na alishuka na bishara, alishuka na bishara, ujumbe ya kufurahisha. Akasema na kumweleza kwamba Fatima sayyidatu nisai ahli aljanna, binti yako Fatima ni katika wanawake bora ambao watakuwa ni viongozi katika janna. Wa anna al-Hasan wal-Husayn, na watoto wake wawili wa kiume al-Hasan na al-Husayn sayyida shabab ahli aljanna, ni katika viongozi wa mabarobaro katika janna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kando na kumpenda alikuwa akimpatia malezi na kumrekebisha. Siku moja Al-Hasan radhiyallahu anhu alichukua tende, na ile tende ilikuwa imeletwa kama sadaka. Na mwajua ya kwamba familia ya Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaruhusiwi kula sadaka, hawakuruhusiwi kuchukua sadaka. Kitu anachoruhusiwa ni kuchukua hadia, zawadi. Ama sadaka kwa Mtume na familia yake ni haramu. Hata wale ambao ni masharifu hivi sasa, ikiwa imethibitisha nasaba yao kwamba ni familia Mtume, ni haramu wao kupewa sadaka na kupewa zaka. Kitu wanachopewa ni hadia, zawadi. Na hii ni sima ya mitume na familia yao. Bali tulitaja katika darsa ya juzi tulipozungumza katika vita vya Khandaq, tulipomwangazia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, na Salman al-Farisi alieleza kwamba ishara ya huyu mtume ni kwamba yeye hupokea zawadi lakini hapokei sadaka, kwa sababu sadaka ni mali yako, unaisafisha mali yako. Sasa ile uchafu unaitoa katika mali yako huwezi kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na familia yake. Sasa akhadha al-Hasan ibn Ali tamratan min tamri sadaqa, ilikuwa imeleta tende, imeletwa na hiyo tende ilikuwa ni sadaqa. Faja'alaha fi fihi, akaichukua kaila. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakh kakh, qala irmi biha, itoe.
Hakumruhusu mjukuu wake ale hiyo sadaka, akaitoa. Kisha akamfundisha yule mtoto. Wakati huo alikuwa shafika miaka 7, amweleza qala ama alimta anna la naakulu sadaqa, kaambia kwani hujui sisi hatuli sadaqa, we are not supposed to eat sadaqa, haturuhusi kula sadaqa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kando na kumpenda mjukuu wake, pia alikuwa akimrekebisha na kumfundisha mambo ya sawa, na akiwa ni mwenye kufanya makosa alikuwa hamwachi kwa makosa. Kumpenda mtu si kumwacha katika makosa, bali ni kumrekebisha. Na katika ilmu ambayo iliyotufikia katika Al-Hasan radhiallahu anhu, maneno ambayo kila usiku ukiswali tahajjud au ukiswali qiyamul layl au ukiswali witr tutasema. Asema Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu, kabla mtume hajafa, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatun aquluhunna fil witr. Na alipokufa mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan umri wake ilikuwa ni miaka 8 peke yake, 8 years. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwita Al-Hasan, akamfundisha dua ukiswali witr. Hasa angalia, Al-Hasan hafundishwi miaka 8 kuswali swala za faradhi peke yake, anafundishwa pia uswali witr raka moja usiku kabla hujalala. Asema allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadith akhrajahu Abi Daud wa hasanahu al-Albani wa sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi. Qala allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatun aquluhunna fil witr, maneno ambayo natakana niyaseme wakati wa witr. Na witr ni ile rak'a moja unapomaliza kuswali usiku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha dua hii, na Al-Hasan akiwa na umri wa miaka 8 akamfundisha ukiswali witr sema maneno haya: Allahumma hdini fiman hadait wa'afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Hadithun sahih. Hii dua ambayo tunaisoma kila siku na salatu tarawih na qiyamul layl, dua hii ya witr aliyetufundisha ni Ali Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Na Al-Hasan ibn Ali asema allamani, amenifundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kalimatun aquluhunna fil witr, maneno niyaseme pindi ninaposwali alwitr. Na Al-Hasan ibn Ali alikuwa akijulikana kwa ibada yake. Kando na kuswali witr akiwa na umri wa miaka 8, alikuwa akitekeleza ibada ya hija, bali al-hajj al-Hasan ibn Ali 15 hajjatan mashian, alifanya haji mara nyingi, na katika hizo haj amehiji mara 15, lakini katika hija hizo 15 alitembea kwa miguu kutoka Madina mpaka Makka, kutoka Madina mpaka Makka. Qala hajja al-Hasan ibn Ali 15 hajjatan mashian, akitembea kwa miguu. Na Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu wa ibada kiasi cha kuwa idha salla al-ghadata fi masjidi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yajlisu fi musallahu yadhkuru Allah hatta tartafi'a ash-shams. Alikuwa Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alikuwa akiishi Madina, na alipokuwa akiswali salat al-fajr katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa pale baada sala akileta dhikr, na alikuwa hainuki pale mpaka jua likishatoka. Hivyo ndo alivyokuwa katika ibada yake, ambaye mimi nawe ni vizuri tumwige Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Kando na ibada, alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, alikuwa ni mtu akisaidia watu, alikuwa ni mtu ambaye mali yake akiweka kwa ajili ya fuqara na masakin. Asema Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, katika khair aliyofanya ni kwamba siku moja samia Al-Hasan ibn Ali rajulan ila jambi yasalu Allah ta'ala an yarzuqahu 10,000 dirham. Siku moja Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu akiwa yaswali, kulikuwa na mtu pia alikuwa akiswali karibu yake, akamsikia yule mtu akimwomba Mwenyezi Mungu akisema, ya Rab, niko na uzito, nataka unifariji, unifungulie nipate 10,000 dirham, niweze kupata dirham 10,000. Aliposikia hivyo Al-Hasan akatamani Awe yeye ndo sababu ya huyu mtu dua yake kukubaliwa. Akaenda akatafuta ile pesa akamtumia, na yule hakumuuliza yeye, alimuuliza nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na hakujua kwamba nani anasikia, Al-Hasan akisikia. Tambihi ni kwamba katika furaha mtu anayopata unapomsaidia mtu ama mtu anapokuwa na haja, ni kwamba utaona mtu ana haja na anamwomba Mwenyezi Mungu, na ni katika furaha kubwa Allah kutumie wewe uwe sababu ya dua ya huyu mtu kukubaliwa. Yani huyu mtu ameomba dirham 10,000 kwa Mwenyezi Mungu, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia, kisha akajalia sababu ya dua hii ni Al-Hasan ibn Ali. Na hii ni khairi kubwa, na mwanadamu Mwenyezi Mungu akiwa amekupa fursa ya kumsaidia mtu, daiman jione, usijione kwamba wewe una fadhila juu yake, lakini wewe hisi ya kwamba Allah amenitumia mimi kama sababu ya huyu mtu dua zake kukubaliwa na kufarijika. Maneno juu Hasan ni mengi, na tulizungumzia juu ya Hasan namna alivyouawa katika miongoni mwa khutba, namna alivyouawa Al-Hasan ibn Ali. Wakati hauruhusu, lakini tutamalizia kwa khairi ambaye aliyefanya Al-Hasan radhiyallahu anhu, kisha tutaingia katika kuifafanua hadithi. Al-Hasan radhiyallahu anhu siku moja aliingia msikitini akiwa mdogo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akambeba na kumbusu, kisha akasema, Allah subhanahu wa ta'ala atamtumia mtoto wangu huyu Al-Hasan, inna ibni hadha sayyid, mtoto wangu huyu ni sayyid, na kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala atamtumia yuslihu Allahu bihi baina alfi'atayn adhimain, Allah subhanahu wa ta'ala atamtumia yeye awe sababu ya kundi mbili kubwa kufahamiana na kuelewana. Na naam, hii ilitokezea Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema baada ya miaka 40 ndio ikatokezea. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alikuwa ni sababu ya daula ya Waislamu kukusanyika ikawa serikali moja. Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam daula ilikuwa ni moja. Zama za Umar Waislamu wote walikuwa chini ya daula moja, Abu Bakar. Zama ya Umar Waislamu wote walikuwa chini ya daula moja. Zama za Uthman Waislamu wote walikuwa chini ya serikali moja. Lakini alipouawa Umar radhiallahu anhu haikuleta fitna, kwa sababu aliyemua alikuwa ni Majus, Abu Lu'lu al-Majusi, aliyemdunga kisu salati al-fajr akiswali al-fajiri. Akawa khalifa Uthman radhiallahu anhu. Na Uthman radhiallahu anhu wakatokezea watu wakijulikana kama Khawarij, wakataka wamuue, wakimwambia hatutaki wewe uwe kiongozi, toka, hatukubali uongozi wako. Lakini Uthman alikataa, alibakia kuwa kiongozi. Sababu si kupenda kiti wala uongozi, sababu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Allah atakuvisha joho na kuna watu watakuja wataka kukuvua hiyo joho na nguvu, sikubali. Hakufahamu maana yake mpaka alipokuwa khalifa, wakatokezea watu wakimwambia hatutaki wewe kuwa kiongozi, na ili hali yeye hajafanya makosa yoyote. Basi wakatokezea hao Khawarij, wakaja ndani ya nyumba yake baada yeye alikuwa amefunga, na siku hiyo aliota Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia utakuja ufuturu na sisi. Sasa Uthman akiwa amekaa ndani ya nyumba yosoma Qur'ani, wamemzuia ndani ya nyumba asitoke, wakaja wakampiga upanga wakamua, radhiyallahu anhu wa ardha. Na hiyo ikaleta fitna kwa sababu walikuwa ni Waislamu, tofauti na Uthman ibn Affan, tofauti na Umar ibn Khattab, hakuwa Muislamu. Na Muislamu anapoua Muislamu saa zingine huleta fitna. Almuhim, alikuwa kiongozi wa Sham alikuwa ni Muawiya, na Muawiya ni cousin yake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, same family. Watu wa Madina walipoona hivyo Uthman amekufa, ameuawa, wakamzika, wakamchagua kiongozi wao kuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali radhiyallahu anhu akatuma ujumbe kwa Muawiya, na Muawiya akawa ndo kiongozi, ni governor. Muawiya akasema, mimi sina shida kukufanya wewe kuwa khalifa na kukiri kwamba wewe ni kiongozi, lakini I have one condition, sharti yangu ni moja. Sharti yangu ni kwamba wale waliomuua mtu wangu, jamaa yangu, waliomuua Uthman ibn Affan walete, tuwamalize, tulipize kisasi, kisha baadaye uongozi tukupatie.
Ali akasema la, mwanzo ukubali ndisho ndo tawapatia. Sasa hapa ikatokezea mfarakano, ikatokezea fitna. Sasa Muawiya akawa ndo sasa kiongozi wa upande wa Sham na upande wa Madina na Iraq kiongozi ni Ali radhiallahu anhu. Mpaka Ali alipokuja naye akaja akawauawa na wale wale waliomua Uthman wakaja wakamua Ali radhiallahu anhu katika swala ya alfajiri. Na Al-Hasan akachaguliwa kiongozi wa Iraq na akachaguliwa kiongozi wa Madina na sehemu zingine. Sasa Al-Hasan akawa sababu ya kufanya serikali irudi iwe moja tena. Katika mwaka 40 wa Hijra inajulikana kama Amul Jamaa, alipokuwa kiongozi kwa muda miezi 6 peke yake, akasema hatuwezi kukaa hivi. Akatuma ujumbe kwa Muawiya akamwambia, mimi niko tayari nirudi nyuma, wewe kuwa kiongozi khalifa. Aliporudi nyuma, basi Muawiya akakubali kwa kiongozi radhiallahu anhu, sahabi Muawiya naye ikawa serikali iko serikali moja, lakini Muawiya alifanya capital city kuwa Damascus, kuwa Dimishq, akaitoa kutoka Madina akaleta Damascus radhiallahu anhu warda. Kisha baadaye akamchagua kiongozi akifa awe ni mtoto wake Yazid. Na huyu Yazid alifanya ufisadi mwingi sana, alikuwa mtu mbaya, na katika ufisadi aliyofanya alimua Al-Hussein, ama unahusemekana katika mambo aliyotokezea zama zake, Al-Hussein aliuawa, na husemekana yeye alichangia, lakini yeye hakufurahia Al-Hussein kuuawa namna alivyouawa. Na Al-Hasan aliuawa, alitiliwa sumu. Bali siku moja katika hali ya maradhi ya mauti, Al-Hasan yuko katika sakarat al-maut na Al-Hussein amekaa kwa kichwa chake. Akamwambia, alikuwa mgonjwa kwa muda wa siku 40. Akamuuliza Al-Hussein, akamuuliza Al-Hasan, niambie nani aliyekupatia hiyo sumu? Akasema mimi namshuku mtu mmoja na nafikiri ni yeye, ni mwanamke alimtilia sumu, mmoja katika wake zake. Na huyo mke wake husemekana alikuwa amepewa sumu na serikali ya Yazid wakati huo na viongozi wa zama hizo, husemekana, lakini hakuna ushahidi. Siku ya Kiyama hisabu ikifanyika ndo tutajua mbivu na mbichi. Alhasil, Al-Hasan akasema mimi kuna mtu mmoja namshuku, sina uhakika naye, ikiwa ni yeye Mwenyezi Mungu atadil naye, kwa hivyo achana naye. Ikiwa si yeye, basi sitaki kuambia jina lake ninayemshuku, kwa sababu najua baada mimi utaenda utafanya nini, utamuua. Na Al-Hasan radhiallahu anhu akamuuliza Aisha radhiallahu anha, akamwambia nataka nizikwe karibu na babu yangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wa Madina akakataa, akasema haizi kuzikwa. Unajua viongozi nao vichwa ngumu. Akakataa. Al-Hasan Al-Hussein akavaa silaha, aambia ndugu yangu atazikwa kwa babu yake, aambia apelekwe kaburini kama wanavyopelekwa Waislamu. Na yule kiongozi nao akavaa silaha. Abu Hurairah radhiallahu anhu akamfuata Al-Hussein, akamtuliza, akamwambia sikiza, ndugu yako amekwambia nini? Ameniambia nizikwe pale alipozikwa babu yangu. Tayib, akasema ikishindikana, ameniambia usilete balaa, nenda kazika. Sasa akamwambia mbona wewe enda tofauti na vile alivyokuambia ndugu yako? Vua hizi silaha, epukana na fitna. Abu Hurairah radhiallahu anhu akawa chanzo na sababu ya damu kutomwaika siku hiyo. Basi wakamchukua, wakavua silaha, wakamchukua wakamzika Baqi' karibu na mamake Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan na Uthman ibn Affan na Fatima binti Rasulillah na Ruqayya na Umm Kulthum binti Rasulillah, wote wamezikwa sehemu moja. Ukienda Madina sasa kuna sehemu utaona kaburi zao, na kuna baadhi ya watu mashia wanaenda wanamkosea heshima Uthman, wakifukua mchanga na wakikojoa kwa kaburi lake, waliyadhu billah. Alhasil, tuweza tumzungumzie Alhasan mpaka kesho, lakini wakati hauruhusu, wakati hauruhusu. Kwa haraka tumalizie maana alhadith, maana alhadith tumalizie kwa sababu ya wakati, tumalizie maana alhadith. Maana hadithi hii, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Da' ay utruk, da' yani bimaana achana, ma yaribuk ma shakakta fihi, Achana na yale ambayo uliokuwa na shaka nayo, ila ma yaribuk ila ma la tashukka fihi. Yani Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam atupatia nasiha mimi na wewe. Ukiona kitu una shaka nayo, achana nayo. Wewe nenda kwa yale mambo ambayo hauna shaka nayo. Na hii ni jambo ambalo likipatikana katika maisha yetu tutaepukana na mambo mingi. Mathalan, hii ni kwa yule ambaye labda hana maradhi ya wasiwasi. Umekuwa ni mwenye kutawadha na ukaja msikitini ukaswali. Sasa ndani ya swala una shaka, je, nilivunja udhu ama sijavunja? Lakini wewe wajua umetawadha, lakini baina udhu na swala hujui kama umetengua udhu, udhu umevunjika. Katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akwambia achana na shaka. Shaka ni kwamba udhu imevunjika, lakini ile ambaye hauna shaka ni kwamba wajua ulitawadha na ukaingia msikitini. Sijui kama tumefahamiana. It could be the opposite way. Saa zingine umeingia chooni, una hakika umeenda haja na ukaja msikitini ukaswali moja kwa moja. Sasa haujui kama baada ya kumaliza haja yako, in between kukidhi haja yako na kuswali, hujui je, nilitawadha ama sikutawadha. Katika hali kama hii, yaqeen ambayo uko nayo ni kwamba ulikuwa hauna udhu, lakini una shaka nilitawadha sikutawadha, bora urudi utawadhe tena uswali. Sijui kama ile inaeleka. Na mifano ni mingi, mifano ni mingi. Na hii mifano katika swala nataja kwa sababu it's very common, lakini hii ni kwa yule ambaye hana maradhi ya wasiwasi. Ama mtu akiwa na maradhi ya wasiwasi hatumwambia afate hii kaida, kwa sababu kila kitu yuko na shaka, kila kitu yuko na shaka. Mathalan, umefanya tawaf katika Al-Kaaba, na tawafu utakana ufanye mzunguko mara 7. Wewe uko katika hali ambayo hujui hii ni ya 6 ama ni ya 7, una shaka hii ni ya 6 ama ni ya 7. Taibi, ya 7 uko na shaka naye, lakini ya 6 una hakika naye, basi unaifanya ile ni ya 6, alafu sasa unaongeza moja iwe ni ya 7. Umeepukana na yale ya shaka na umefanya yale ambayo una hakika nayo. Hivi ndio utaweza kulinda ibada yako. Bali hii si katika ibada peke yake, ni katika muamalat, namna unavyodeal katika biashara. Kuna baadhi ya biashara unaingia au kuna dili fulani unaletewa, unakuwa na shaka naye. Saa zingine hauna ilmu nyingi, lakini hii unahisi hii kidogo inanitia wasiwasi. Nitapatia mfano. Saa hizi katika baina vijana, na hii ni mtihani ambayo tuko nao hivi sasa, hasatan mji huu wa Nairobi imekithiri. Utaona kila kijana ni hasla, kila mmoja yataka kupata pesa haraka, kila mmoja yataka kupata maisha ya juu kwa haraka. Na hii haraka na upesi ndio imeleta tabu, kwa sababu mtu kutaka kujipatia maisha ambaye hana. Utaona kijana yataka kuishi apartment ambaye babake alikuwa akiishi, lakini babako alipopaka afike hiyo apartment amepitia mambo. Ikiwa unazo pesa hakuna shida, lakini kule kutaka maisha uwaze standard fulani kama vile babako, uendeshe gari hata nzuri kuliko ya babako, ikiwa unazo hakuna shida, lakini usimpatie competition babako kwa pesa zake. Ninunulie gari hii, nataka nyumba hii. Wewe ikiwa ni nyumba yako, gari yako, sawa na pesa zako, lakini kuweka masharti na vikwazo kwamba nataka hii na nataka hivyo, itakuwa si sawa. Sasa utaona vijana wanaingia mambo ya forex online. Utaona watu wanaingia katika mambo ya online. There is a word, kuna biashara fulani watu vijana wanafanya online inaitwaje? Bitcoin, cryptocurrency. Kuna nyingine pia online forex. Utaona mtu anabadilisha pesa. Ikiwa vitu vingine mtu huwa na shaka nayo, na wakati utakuwa ni mwenye kuepukana na mambo ya shaka, utaepukana na haramu, utahifadhi ibada zako, utahifadhi dini yako na utahifadhi akhera yako.
Lakini kila kitu ya shaka wewe usema ah, hii si haramu, nyinyi ndio mna wasiwasi, talaq, ushaingia. Sasa utaangukia haramu mwisho. Na hakuna mtu ambaye ataepukana na mambo ya shaka ila Mwenyezi Mungu atamhifadhia dini yake. Na ukihifadhi dini yako umehifadhi, ukihifadhi dini yako umehifadhi akhera yako. Lakini ikiwa ni mutasahil, kila kitu shaka, kitu kipya imekuja, biashara aina mpya umekuja, ulama hawajakalia na kuidadisi na kuisoma kuangalia inafaa ama haifai, basi huwa ni shida. Unaingia tu moja kwa moja, mwisho utaangukia haramu na utakula mali ya haramu, na ukila mali ya haramu mwisho unaingia motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo hiyo ndo maana hiyo hadith, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie tawfiq. Kuna faida nne kwa haraka hadithi hii kumalizia. Jambo la kwanza, tarku linsani al-ashya allati yartabu fiha, mtu kuachana na mambo ambaye anashaka nayo. Faida ya pili, alinsanu ma'murun bijtinabi ma yad'u ila alqalaq, mwanadamu anaamrishwa aepukane na mambo ambayo yanamtia wasiwasi. Mambo ya kukutia wasiwasi epukana nao. Swala yako kama wewe wajua umetawadha, lakini shaka ni kwamba je, imevunjika haijavunjika, epukana na mambo ya wasiwasi. Wewe swali swala zako vizuri. Wewe umejua umetoka choo, lakini hujui kama umetawadha hujatawadha, hakika uko naye ni kwamba umeingia choo, shaka yako ni udhu, si ndio? Achana na hiyo, nenda katawadhe uswali tena. Kwa hivyo mwanadamu anaamrishwa aache na mambo ya shaka. Jambo la tatu, almar'u yabni umurahu ala alyaqin wa an yatraha ash-shaka janiban. Na mwanadamu anaamrishwa mambo yako jenga juu ya yaqini, jenga juu ya yaqini, usijenge mambo yako juu ya shaka. Yaqini ni kwamba una udhu, swali. Yaqini ni kwamba una shaka kama umetawadha, lakini una hakika umeenda haja, umeenda choo, tawadha. You always build on yaqin, kitu ambayo una hakika nayo. Mathalan, nimetaja tawaf, uko katika Al-Kaaba, uko katika tawaf ya sita umemaliza, hujui kama hii ni ya sita ama ni ya saba. Yaqin ni kwamba umefanya ya sita, ile ambayo uko na shaka ni ya saba, fanya ile ya saba. Always build on what you believe in, ambaye ni imefanyika. Jambo la mwisho, hadithi hii ni darsa kubwa katika mambo ya wara. Wara ni daraja ambayo mwanadamu hufikia, hapendi kufanya mambo ambayo ya shaka, ama hapendi kufanya mambo ya haramu. Kuna mambo ya haramu ambayo ni wazi na kuna mambo ya haramu ambayo una shaka nayo. Wara ni kwamba hufanyi ya haramu, hata yale pia ya shaka hufanyi. Na mtu akiwa na wara atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Labda hii ni maudhui nzuri, alwara. Labda siku moja nitatoa khutba kuhusiana na alwara ili tuifahamu kwa undani. Na hapo itakuwa tumekomea darsa yetu ya leo. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuq wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah, wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna 'ilma. Allahumma ighfir lana wa liabaina wa liummahatina wa limashaikhina wa liaqaribina wa liashabina wa lijiranina wa liman lahum haqqun 'alayna. Allahumma ighfir lana ajma'in wa lijami'i almuslimin walmuslimat walmu'minin walmu'minat alahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ihfazna bihifdhik, Allahumma ihfazna bihifdhik, Allahumma ihfazna bihifdhik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.